Offer rehabilitation services live on air. So whatever happens at times, don't take it too serious, tafadhali. And later on, our guest on the show, of course, is a forex trader. Ladies and gentlemen, of course, supposedly one of the richest young men in town right now. Sammy Boy, of course, will be live on the show tonight. But before we get there, ladies and gentlemen, now Gen Zs wanashtua. Gen Zs are, it is becoming difficult to actually employ Gen Zs. Because one is because the notion and the research says they are a little bit too entitled, right?
Kisa na maana.
Number two, they want to do things according to their own timing. Number three, Gen Zs are the first people who have actually shown us that HR managers are powerless. They don't care. HR, hawajali.
Eh.
Hawajali. Gen Z anaambia HR, jana tulikuwa Luo Fest, I may not be able to turn up for work. Shamelessly.
Turn up for what?
Turn up for what?
First.
Turn up for who?
Ah, turn up for what?
I work.
Me? Who me? Please, I need therapy. And Gen Z anaambia HR, I am going through a heartbreak. And I may not be in the right mental position, state, to come and deliver to my ability.
To come.
I'm asking for a 1 week off. Gen Z alivunjwa roho na Brayo, anachukua leave.
Eh?
Na anaambia Madam HR, please kindly, niheshimu.
Eh.
I'm going through something. Now, there's a Gen Z who actually decided to resign after 24, after receiving his first ever salary.
Why? Salary. Eh.
Ndio hiyo, employee resigns 5 minutes after receiving the first salary. Unaelewa?
Yes.
Aliingia akaona tu akafanya refresh, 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 pap. After kurefresh akaona account imeingia. Yeye ndio hiyo na resignation letter. Alafu Gen Zs wamehakikisha kwamba yes, thank you. Gen Zs wameamua kwamba thank you, thank you. Gen Zs wameamua kwamba thank you. Gen Zs wameamua kwamba they're going to write the shortest resignation letter ever. There's one line. I have left. One line, mimi nimeenda.
I didn't see you after work.
I didn't see after work.
Hey, after work ako wapi?
Nyinyi mnafikiri nyinyi mnacheza. Sisi millennials ndio tunapembeleza.
Hey, mbaya.
Millennials tunapembeleza.
We are so sweet.
Yes.
Guys, when is my salary? When is my salary? I want to do something.
So do what?
Huh? I just want to do something.
Do what? Hapa utakufia kwa hii kidonda. Hapa uko strong mpaka mwisho.
Yaani Gen Z anaambia HR siingie hujanikanja, I mean, ai.
Hujanikanja mimi siingii jobo. But you under contract, no. So unataka nitoke home aje?
Contract kusema niingie bila kuchums.
Yeah. Ati I'm sorry manze, I think as a boss you're toxic. Wewe unaambia mdosi you're toxic. Jaribu kunijaribia toxic uone. Utaniambia toxic ni jina ya mguu gani ya kuku. Now,
Wewe.
the other one is about laziness. Hebu niweke hiyo picha, niweke hiyo picha. Niweke hiyo picha ya laziness. DJ Ian
Ya, tumefikiwa.
No, that was very quick of a confession. Anasema according to a study, laziness could be a sign of high intelligence.
Intelligence. Hi.
Intelligence, right? So this is a confession. Take me back. So this is an affirmation, is a relaxation.
We jitume tu.
Mtu yote, mimi nimeacha kujituma kwanza leo.
We jitume tu na cheki, unajituma na IQ.
Kwisha, kwanza leo nimejua. So please lala. Na leo today I was telling somebody, DJ, yeah.
My Lord.
Hii mambo ati wanasema motivational speakers. Oh, you know Warren Buffett wakes up at 5. Elon Musk wakes up at 5.
Wanakuanga naye akiamka 5.
Bill Gates wakes up at 5. They are waking up at 5 because they have somewhere to go. Sasa, what are this anaamka at 5? Anaenda wapi?
Unaenda wapi?
What are this? Where are you going? Ani kwa sababu the richest man anaamka saa 11. Wewe unaenda wapi? Sababu where are you going?
Kudu.
Kudu?
Kwa nani?
Lala kwa nani?
Unajua hakumaliza hiyo statement, angesema after kuamuka hiyo 5.
Hey.
Where do we go? Where?
Yes, sasa kama wewe ndo nakuuliza wewe, saa 11 mtu anaishi Kibera Lindi, unaenda wapi?
Sasa ndio najiuliza wewe unaendaka wapi?
Wewe mtu unajua kwanza ukweli kwamba let me tell you the secret behind this suit huyu anavaga. Unajua anabadilishaka hii suit wapi?
Wapi?
Hapa Kabarnet Road, hapa Ngong Road. Akijua anaingia Kibera Lindi anavaa normal.
Hii suti inavaliwanga hapa Ngong Road kwa barabara.
Aya, akishava na changing, changing, take
Wacha kusema ukweli bwana.
Eh, lazima change.
take take take.
Anabeba kuna kabago, unaingia kwa kabago tukitoka.
Haezi enda hivi Jogoo Road.
Wapi hivi? Atanyongwa.
Eh, uko
Ah, bila mafuta.
jamaa kema.
Nichome tu.
So they have said, so if you're watching me and you're lazy, just continue.
Continue being lazy.
It has been proven.
Uko na high.
High IQ.
Intelligent.
So ukiona bwana yako analalala, hapendi kazi, si rahisi kubeba akili.
But it's somehow true. Do you know lazy people don't even care? Usha notice hivyo? Nimeingia tu job nimechelewa. Ah.
Si nishafika.
Si nishafika.
Anyway, nishachelewa.
Nishachelewa na nitafika.
Sasa to do, nishachelewa.
Nitaingia na nitaperform.
Oh my goodness. Now, Pritty Vishy.
Pretty.